Ripoti tukio hilo la mauaji ya kutisha ambayo mama huyo mjamzito na wanaye watatu wameuawa kwa kushambuliwa na mtu ambaye mpaka sasa bado hajakamatwa na jeshi la polisi.
Yametokea katika maeneo yetu ya Handeni na maeneo mengine katika nchi yetu ya Tanzania. Mauaji mahali popote yanapotokea ni roho ya uasi, watu ambao hawataki kufuata maagizo ya Mungu. Hatujui lengo lao ni nini, pengine wengine ni kwa maslahi ya kiuchumi, lakini tunakemea sana mambo hayo yasitokee katika nchi yetu. Damu inapomwagika katika nchi inaleta laana.
Ndugu zangu, ni jana tumeona tu taarifa ya habari ikizungumzia ya kwamba kuna mama aliyeuliwa pamoja na watoto wake. Haya yote hayasababishwi na kitu kingine isipokuwa yanasababishwa na imani za kishirikina.
Sambamba na tukio hili, viongozi hao pia wameendelea kuwataka madereva kuendelea kuchukua tahadhari wawapo barabarani, na hiyo inatokana na ajali za mara kwa mara zilizotokea mwishoni mwa mwaka huu ambapo zaidi ya watu 20 wamepoteza maisha kwa ajali kwenye barabara ya Manga hadi Segera wilayani Handeni.
Mwayo wito wangu kwa madereva haswa waweze kuepukana na vile vilevi ambavyo vinaweza vikapelekea kwa namna nyingine kupatikana ajali ambayo inaweza ikawa ni ajali ya kizembe.
Wakizungumzia hotuba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyoitoa jana wakati akiongea na Watanzania kupitia vyombo vya habari, wananchi nao kwa upande wao wamesema
Kwa hotuba ile imetupa mwongozo wa kuona kwamba mwaka huu 2025 unaenda kuwa mwaka wa namna gani.
Watoto wanaweza kuanza kidato cha kwanza, wengine wanaanza kwa darasa la kwanza. Basi tuhakikishe watoto wote wanakwenda shule, darasa la kwanza, chekechea na kidato cha kwanza pia. Kwa watoto wote tuhakikishe kwamba wanakwenda shule.